Mufti wangu. Pole sana rafiki yangu. Mbona kaanguka kama kitu.
Tangulia mbele, tangulia mbele.
Pole sana.
Okay.
Haya, wambaje? Hali yako? Inshallah na kumwomba atupe afueni inshallah. Inshallah Mungu atakuafu.
Hatujambo ni
Harusi.
Karibuni.
Haya, hali yako
Marhaba, salama.
Salama.
Alikuwa biba maana ya mwezi wa mwaka tatu. Takiandiko kuja hapa kuhama kwangu. Mwanangu alikuwa kana kuja kanda ya mpaka kemefariki.
Basi tuvumilie mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Machoni nakumbuka ya zamani nikisoma vitabuni, machozi yananitoka kwa mikono watu na shetani. Mwalimu Sefu simama, baraka twakutegemea, nchi yetu sijezama, ila jiepushe na wabaya, ukiwa na kufuatia ukweli unajua wapi tunataka nchi yetu, madaraka ya watu sasa. Baba Sefu simama, Baba Sefu simama, Baba Sefu nguruma, Baba Sefu simama, hadi nchi tuipata. Moyo Mazuri, hongera kwa wako uaminifu, upendo na heshima, hongera Salum Dimani, shujaa wa sheria, asante wewe ni mkweli, mbele yangu hongera, hongera Othman Masoud, pigeni vigelegele, hongera Mr. Jussa, Salafina wape pole, hongera Juma Duni, bado tunakuthamini, hongera Mr.
Haki, wasiopenda haki, Michamvi ngangari, vijana oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana Michamvi, eneo la wilaya ya Kati, na ifuatayo ni ratiba fupi kabisa. Kwa sasa kitendo kinachofuata ni usomaji wa risala fupi itakayosomwa na Mheshimiwa Kazija Hassan. Mheshimiwa Kazija, tafadhali.
Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Michamvi ngangari! Safi! Safi! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo sasa ni risala ya uwekaji wa jiwe la msingi la tawi la Michamvi kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, leo tarehe 22 mwezi wa 12 2014. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia uzima wa afya njema na tukaweza kukutana hapa leo katika tukio hili la kihistoria kwa kijiji chetu cha Michamvi Pingwe. Pili, tunakushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuja kuungana nasi kwa kuweka jiwe letu la msingi la tawi hili, na wewe ukiwa ni mgeni rasmi. Jambo hili mheshimiwa, limetupa moyo na ari kubwa, tukiamini kwamba unatuthamini na kutujali, nasi tunaahidi mbele yako kuwa tutaunga mkono katika jitihada zako za kuipata Zanzibar mamlaka kamili. Haki! Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi vijana na wananchi wa Michamvi tumeamua kujiunga na chama cha CUF na kufungua tawi hili baada ya kuona mwelekeo wako kwa Wazanzibari. Hata hivyo, jambo hili halikuwa rahisi hata kidogo, ambapo tulikabiliwa na changamoto nyingi zenye lengo la kukatisha tamaa, lakini kutokana na msimamo imara tulionao tuliweza kushinda changamoto zote, na ndiyo maana leo wewe mwenyewe ni shahidi, kwani muda si mrefu umeweza kuweka jiwe la msingi la tawi letu hili. Msukumo na ari huu tumeupata kutoka kwa vijana wenzetu wa Michamvi Kae. Hatuna budi kuwapongeza vijana wenzetu hao kwa kutuzindua. Na kwa fursa hii kubwa tunachukua nafasi hii kuwapongeza viongozi hawa wafuatao ambao tulikuwa nao bega kwa bega hadi kusimamishwa kwa jengo hili. Nao ni Mheshimiwa Salum Ame na Mheshimiwa Abdi Seif. Haki! Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanachama wa CUF tawi la Michamvi tunapenda kutambua mchango mkubwa uliotolewa na viongozi mbalimbali ikiwemo vifaa na fedha taslim ili kuunga mkono harakati za ujenzi huu ambao bila ya mchango huo hatua hii ya sasa isingeweza kufikia. Na hapa naomba niwataje kwa majina. Mheshimiwa Hija Hassan Hija shilingi 100,000, Mheshimiwa Abdullahi Jihad Hassan shilingi 100,000, Mheshimiwa Mtumwa Her shilingi 500,000, Mheshimiwa Asha Matofali 200, Mheshimiwa Biadija Makontena shilingi 100,000, na waheshimiwa wawakilishi kwa ujumla wao walichangia matofali 500. Tunasema tunakumbuka na kuthamini michango yote iliyotolewa na tunashukuru sana. Haki! Mheshimiwa mgeni rasmi, hatua iliyofikiwa ya jengo letu kuanzia ununuzi wa kiwanja imegharimu jumla ya shilingi 2,520,000, ambapo shilingi milioni 1 ni nguvu zetu wenyewe, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa kiwanja hichi, ambapo leo hii kwa heshima kubwa tutakukabidhi kopi ya hati miliki ya kiwanja hichi. Aidha, gharama za kumaliza hatua iliyobakia ni shilingi 3,300,000. Ni tegemeo letu kuwa utatuunga mkono ili kukamilisha ujenzi wetu huu kwa wakati, sambamba na kutupatia TV na DVD ili kuweza kupata taarifa na mambo mbalimbali yanayohusu chama na matukio mengine yanayojiri ulimwenguni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kijiji cha Michamvi tumekuwa na kero ya maji safi na salama kwa muda mrefu, ambapo kwa sasa tunalazimika kununua maji kwa matumizi ya kila siku. Tunashukuru hatua zimeanza kuchukuliwa za kutatua kero hili, ingawa zimekuwa ni za kusuasua. Hivyo tunaomba suala hili ulifuatilie kwa ukaribu ili nasi tufaidike na huduma hii muhimu kwa maslahi ya mwanadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tupate ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ni ajenda dhidi ya chama chetu kwa ujumla. Haki! Michamvi mpo! Kwanza ni suala la utalii. Kama tujuavyo, kwa sasa utalii ni miongoni mwa vyanzo vikuu vya pato la taifa, na hata mmoja mmoja ni kweli utapiga marufuku suala hili la utalii kama wanavyodai wapinzani wetu. Pili, eti wewe ukichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, urais wako utawaita Waarabu kutoka nje na kuwapa wao uraisi na wewe ubakie kuwa boya. Mheshimiwa mgeni rasmi, amani na utulivu ni rasilimali katika maisha ya mwanadamu. Bila ya rasilimali hii hakuna furaha wala maisha, hapana furaha wala maisha na maendeleo yatakayofikiwa. Kwa kutambua hili, wewe binafsi na aliyekuwa rais wa awamu ya sita Dr. Amani Abeid Karume, kwa makusudi mliamua kuondosha tofauti zenu na hatimaye kuwarejesha Wazanzibari pamoja. Hili sisi wanaCUF tunaliunga mkono na tunawapongeza sana, na tunaomba utufikishie salamu zetu hizi kwa Dr. Amani Abeid Karume. Hata hivyo, inaonekana dira ya serikali ya umoja wa kitaifa inakosa uelewa mzuri katika ngazi za vijiji. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, Tunakushukuru kwa mara nyingine tena kwa kukubali wito wetu huu, lakini tunaomba hili isiwe ziara yako ya mwisho, bali ni mwendelezo wa ziara zako za kawaida. Sisi tunahakikisha kuwa tutapiga kura zetu zote za ndio kwa CUF kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2015. Pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutahakikisha tunalinda kura zetu kwa gharama zote. Katu hatukubali kabisa kunyang'anywa ushindi wetu. Hatukubali, hatukubali, hatukubali. Haki! Haki sawa kwa nani? Michamvi ngangari! 15,000 ngangari! Asanteni sana.
Haki! Haki sawa kwa nani? Michamvi ngangari. Mmemsikia mwanadada eh? Yaani nilikuwa sipati picha, najiuliza kweli mwanamke wa Michamvi huyu au umemchukua tauni? Mheshimiwa mgeni rasmi, inafuatayo sasa ni mheshimiwa mwenyekiti wa tawi kwa ajili ya kukaribisha wewe mwenyewe binafsi, na badala ya hapo utafuata kitendo cha ugawaji wa kadi kwa wazee maalumu, ambapo majina hayo yatasomwa na mwenyewe mheshimiwa mwenyekiti wa tawi.
Haki! Haki! Haki kwa nani? Asiyependa haki. Ndugu mgeni rasmi, ndugu waheshimiwa mkoa, ndugu waheshimiwa wilaya, ndugu waheshimiwa majimbo, ndugu waheshimiwa manadimu, ndugu waheshimiwa matawi, ndugu waalikwa wote, ndugu wapenzi wakereketwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufika hapa ili kutekeleza lengo maalum yule alilokusudia. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nitawataja wale ambao wanaorejesha kadi za CCM. Tukiendelea nao kwamba tunataja, tunasema yuko Bibi Dude Hassan. Macha sogee Bibi Dude Hassan arejeshe kadi ya CCM. Kadi kwa kadi. Tunaendelea na mchakato wetu. Wa pili tunasema Bwana Juma Haji Ame aje arudishe kadi ya CCM. Tunaendelea watatu. Watatu Bwana Ali Mvuma. Bwana Ali Mvuma. Uko wapi Bwana Ali Mvuma? Tutoke.
Yeye kadi ya CCM hajapata kuwa nayo wala hanayo, ndo kwanza anajiunga na chama sasa hivi, chama cha wananchi.
Barabara. Tunaendelea na mchakato wetu. Wanne, Bibi Khadija Ali. Wacha sogee alete kadi ya CCM. Bibi Khadija Ali asogee.
Haya, mama anasema yeye alikuwa nayo hasa mwenyewe.
Kadi ya CCM mie nimeitupa, kiliponichukia chama tu na nimekitupa kula.
Haki Gangari barabara.
Haki sawa kwa nani? Mheshimiwa mgeni rasmi, tumesikia wazee ambao wamerejesha kadi, lakini kinachofuata sasa hivi ni suala la ugawaji wa bendera kwa waratibu. Kwenye programu hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, bwana vijana wa Michamvi kama unavyoona mbele yako hapo, majeshi kama wadogo wametumia kabisa, wameamua kupepea bendera za Michamvi, Michamvi nzima wameamua majumba yao yote wapepee bendera za wananchi CUF kuonyesha mabadiliko sahihi katika kijiji chao. Kwa hiyo tuna jumla ya watu 60 ambao watakabidhiwa bendera za uratibu, 10 kwa sasa, lakini kesho watachukua kwa niaba na zitapepea katika majumba yao. Naomba yale majina yao tuyasome, Mheshimiwa Mwenyekiti, baadaye wale watakaosoma waje kufuata utaratibu kuchukua bendera kwa Mheshimiwa Mheshimiwa C Hassan Ali, Mheshimiwa Hamisi Idi Musa,
Haki!
Mheshimiwa Ali Miraji Suleimani Jembe, Mheshimiwa Mohamed Juma Kinange,
Hizo panga na reki. Haki! Haki! Haya, hili ndo masiku yao hii.
Mheshimiwa Maulid Haji,
Haki! Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki.
Mheshimiwa Adamu Mkonde Haji,
Haki! Mnaiona? Ya nani? Wataumwa sana.
Mheshimiwa Vuai Idi Mlenge,
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Maisha kwenda mbele sasa.
Mheshimiwa Ramadhan Hassan Haji,
Haki! Kae wenzangu, mtaumwa CCM. Jembe hilo na choro.
Mheshimiwa Mwami Ali Haji,
Zanzibar! Ngapi? Ngapi? Hapo
Mheshimiwa Ali wa Ali Haji,
Haki! Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Ali wa Haji kwa zoezi hili ametufungia jumla ya watu 10 wamechukua za uratibu, lakini tuna watu 60 watakaobakia watachukua kwa niaba. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuombe kabla ya kukupa muda wako, special request, kwa vile unachukua uratibu huu ni vijana na wote wana kadi za kupigia kura.
Tungelimwomba DJ akatuwekea vitu kidogo kwa dakika 5 tukaselebuka kidogo. Mheshimiwa DJ.
Hatuna ajira, hatuna ajira,
Haki! Mgeni rasmi, mimi kwa zoezi hili ndio nimefikia mwisho. Wale watu wa kuselebuka tutakuwepo baadaye hapa, msijali. Kwa sasa naomba mheshimiwa mwenyekiti wa tawi akukaribishe mheshimiwa mgeni rasmi uzungumze machache.
Haki! Haki kwa nani? Asiyependa haki ngangari. Assalamu alaikum. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu nimeambiwa leo muda mfupi tu, lakini mengi sana ya kusema, lakini nimeambiwa leo hapana muda, maongezi zaidi yako huko pale. La msingi nimeambiwa nimkaribishe tu mgeni rasmi ili atuelekeze yale, atoe maoni yale aliyokusudia. Kwa hivyo nasema mgeni wa heshima, karibu tafadhali.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki, wasioipenda haki. Michamvi ngangari, Michamvi ngangari. Zanzibar yenye mamlaka kamili. Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti wa tawi la Michamvi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, waheshimiwa wakurugenzi na wajumbe Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, waheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa wanachama wenzangu na wananchi, salamu alaikum. Waheshimiwa wanachama, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo Jumapili muda huu tukaweza kukutana katika kiwanja hichi kwa madhumuni ya kufanya shughuli zetu za chama chetu cha wananchi CUF. Pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru wenyeji wetu. Na washukuru wenyeji wetu kwa jinsi mlivyotupokea na tukukaribisha kiasi kwamba tumejihisi tuko nyumbani. Asanteni sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru hasa wazee wetu ambao Wamejitokeza hadharani bila ya woga, wale wenye kadi za CCM kuzirejesha na wale ambao walikasirika wakazitupa na wale ambao hawajapata kuchukua, wote wakarejesha na badala yake wakajiunga na chama cha wananchi CUF, chama ambacho ndicho mtetezi wa maslahi ya Wazanzibari. Waheshimiwa wanachama, pia niwapeni heko kwa uamuzi wenu wa kusimamisha jengo la kisasa ambalo likimalizika litakuwa ofisi ya tawi lenu. Nawashukuruni sana kwa kunipa nafasi na heshima ya kuwawekeeni jiwe la msingi. Asanteni sana. Waheshimiwa wanachama, nasema CCM wakubali ukweli kwamba muda wao umekwisha. Wakubali ukweli kwamba muda wao umekwisha. Kama hawapo, bendera yao ile pale wanasikia kule waliko, lakini muda wao umekwisha kabisa kabisa. Wazanzibari wameipa nafasi CCM miaka 50 kuongoza nchi yetu. Wazanzibari waliamini CCM. Wazanzibari walikuwa huna la kuambia juu ya CCM, wakatoa imani zao zote kwa CCM, lakini matokeo ya kuaminiwa huko na Wazanzibari ni kwenda kuichuuza nchi yetu kule Dodoma. Hayo ndiyo matokeo yao, hizo ndio shukurani zao. Wamekuwa madalali, wameiuza nchi yetu, tena wanasema wenyewe bila ya kupewa fedha, wameiuza kwa kupewa, wanasema wenyewe invoice tu, karatasi tu hivi basi, lakini fedha hawakupewa. Wazanzibari hili wamewavumilia mengi, lakini hili Wazanzibari hawavumilii hata siku moja kabisa. Kwa hivyo maamuzi wa Zanzibar ni kwamba ikiwa hiyo kura ya maoni kweli wataipiga, basi Wazanzibari wote wote kabisa watasema hapana. Wazanzibari wote watasema hapana. Na naona hapa vijana michambi mmevaa fulana hapana, mmevaa fulana hapana, tena mara mbili, sio mara moja, sawa sawa. Tena hapana mara mbili, hapana kwa serikali mbili, sawa sawa. Mimi nitaikubali serikali mbili, sawa sawa. Mimi nitaikubali serikali mbili ikiwa Zanzibar tutakuwa na mamlaka yetu ya kuendesha mambo yetu wenyewe, na Tanganyika wawe na madaraka yao ya kuendesha nchi yao wenyewe bila ya kuingiliana, sawa sawa. Serikali mbili hizo mimi niko tayari kuzikubali, lakini serikali mbili Zilizoainishwa katika katiba pendekezwa, hizo hazivumiliki wala hazikubaliki, na mwisho wake ni chumbe. Sawa sawa. Mwisho wake ni wapi? Chumbe. Na mimi nasema napata moyo sana, nafarijika sana kuona wanaongoza suala la kutetea maslaha ya Zanzibar, kuona wanaongoza katika kukataa serikali mbili zinazopendekezwa ni vijana wenyewe wa Zanzibar. Na wa vijana mjue, nyinyi mkikataa jambo basi hilo ndio haliwi. Sawa sawa. Nyinyi mkisema tunataka mabadiliko, basi mabadiliko yatapatikana. Sawa sawa. Kwa sababu duniani kote wanaoleta mabadiliko ni vijana, si vikongwe kama sisi. Sawa sawa. Kwa hivyo nyinyi mkisema mnataka mabadiliko na alama zote zinaonesha mnasema mnataka mabadiliko. Sawa sawa. Kwa hivyo si mkuki wala si bunduki itakaowalazimisha watu waendelee kutawaliwa na chama cha udhalimu, Chama cha Mapinduzi. CCM kwa sababu wamefilisika. Kwa hivyo sasa ni propaganda tupu tu. Propaganda. Wanasema kama mlivyosema kwenye risala kwamba Maalim Seif akipata serikali atapiga marufuku utalii. Mbona mnamsemea Maalim Seif? Kawaambia lini? Kawaambia lini? Maalim Seif analosema tunataka utalii wenye heshima na hadhi kwa nchi yetu. Tunataka utalii ambao watu wa mwanzo kunufaika kwa ajira wawe ni vijana wa Zanzibar. Huo ndio utalii Maalim Seif anautaka. Leo nenda kwenye hoteli zote hizi utakuta kama wako Wazanzibari basi ni wakata majani. Shughuli nyingine zote za uongozi za nini zote wanafanya wageni. Kama si Mkenya ni Mtanganyika. Basi vijana wa Zanzibari hata kazi ya ulinzi hawawezi, wanaitwa Wamasai. Hivyo akina mama wa Zanzibari hawawezi hata kutandika vitanda. Kwani majumbani kwetu nani wanatandika vitanda? Si akina mama? Wanatudhalilisha chini ya CCM. Mzanzibari unadhalilishwa, unanyimwa haki yako. Mgeni ana thamani zaidi kuliko wewe Mzanzibari. Sisi kwenye CUF tunasema Mzanzibari kwanza. Sawa sawa, Mzanzibari kwanza. Kwa hivyo utalii utaendelea, tena utalii wa watalii wenye fedha, sawa sawa, sio watalii hawa wenye viduli hapa sijui wana kwenye ugongo vishuka hivyo watavishuka wale wanakuja unakuta kwa kweli hata kukaa kwenye hoteli hana uwezo, anakuomba wewe $100, wewe mwenyeji. Nataka mtalii akija hapa kila siku anatumia si chini ya dola 20,000, 30,000. Ni sasa zibaki katika nchi yetu hapa kwa maendeleo yetu. Alafu anasema Maalim Seif akipewa serikali atawaleta Waarabu kuja kutawala. Hivyo Sisi tuhangaike miaka yote hii, hatujui kwetu, hatujui watoto wetu, wananchi watukabidhi madaraka yao, halafu tumlete Mwarabu. Mwarabu kutoka wapi? Nchi hii chini ya CUF itaongozwa na Wazanzibari wenyewe, tena chini ya utawala au uongozi wa Maalim Seif. Na wahakikishie Wazanzibari, hatutochukua amri kutoka Dodoma. Mambo yetu yote tutajiamulia wenyewe hapa Zanzibar, sawa sawa, yote kabisa. Mzee Karume na wenzake walileta mapinduzi nchi hii, sio kwa madhumuni kwamba baada ya kugomboka tuwakabidhi watu wengine watuendeshee nchi yetu. Mzee Karume madhumuni yake ilikuwa tujitawale wenyewe, ndio madhumuni yake Mzee Karume. Na pamoja na muungano, lakini siku zote miaka yote 7 aliyokuwa anaongoza Mzee Karume, hata siku moja hakukubali kuchukua amri kutoka kwa Julius Nyerere, hata siku moja hakukubali. Sijui kama nyewe mnajua, Mzee Karume katika umri wake wote wa uongozi hakupatapo kulala Dar es Salaam. Hata kama kuna mkutano unamaliza saa 12, akimaliza tu anapanda ndege anarudi Zanzibar kabisa kabisa, wala hakuna mtu yoyote yule ambaye Mzee Karume akimwamrisha kabisa kabisa. Leo tuna viongozi wamekuwa kila wakiambiwa bara, hewa la bwana, hewa la bwana. Tunataka kurejesha heshima ya Zanzibar, tujitawale wenyewe wa Zanzibar. Nawashukuruni sana kwenye risala yenu kwa kutambua umuhimu wa amani na utulivu. Nawashukuruni sana. Amani na utulivu ndio msingi wa maendeleo. Nchi yetu imekosa maendeleo kwa sababu tulikuwa tunaparuzana sisi wenyewe kwa wenyewe, tunagombana sisi wenyewe kwa wenyewe, ndugu kwa ndugu tunagombana, wala hakuna sababu ya msingi. Lakini tumshukuru sana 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 Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume. Huyu mtu aliona mbali, aliona umuhimu wa Wazanzibari kuwa na maridhiano. Kwa hivyo akayasimamia maridhiano mpaka maridhiano yakapatikana. Leo vimejitokeza vitimbakwiri vinachimba, vinauchimba haya maridhiano, wanayachimba, hawayataki, na wanatoa kauli za wazi wazi kabisa kwa kuangalia nini? Maslahi yao binafsi. Lakini hawajui kwamba balaa likiteremka halichagui. Balaa ikiteremka haichagui, kila mmoja balaa litamkumba. Lakini salama ikiwepo inakuwa ni mwemvuli, kila mmoja anapata kivuli chake. Kwa hivyo vijana, nawashukuruni na nawaombeni msimamie, muendeleze suala zima la amani katika nchi yetu. Yasimamieni maridhiano ya Wazanzibar, msikubali kuyumbishwa na vitimbakwiri. Wao yao yamekwisha, sawa sawa, yao yamekwisha. Sasa wasubiri wafunge virago wende zao huko kwao wanakokupenda, huko bara wanakokupenda, waende na vibara vyao. Atakayebaki Zanzibar, serikali inayokuja itamlinda kabisa, itampa heshima zote, itampa haki zake zote, itaondoa ubaguzi wa kila aina katika nchi hii, sawa sawa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Maji, Makazi, Ardhi na Nishati, wananchi hapa wanasema suala maji, kuna mradi wa kuleta maji lakini unasuasua na maji wenyewe ya kuchakachua. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu simama kuone kwanza. Naibu Waziri simama.
Kwako mwenyewe. Tunataka we.
Sasa Naibu Waziri, tunakukabidhi jukumu wa kukwamua suala hili limalizike. Sawa sawa, suala hili limalizike. Vijana wameomba TV pamoja na decoder na DVD. Hilo inshallah akija naibu katibu mkuu atakuja baadaye, yuko njiani sasa, alikuwa Pemba, yuko njiani anakuja, lakini tutamwagiza kwamba vitu hivyo avilete haraka inavyowezekana katika tawi letu. Tawi lataka kumalizwa, na wanasema wenyewe wanahitaji milioni 3 na 300,000 kulimaliza. Sasa katika hizo milioni 3 na 300,000, mimi na ahidi milioni 1 katika kulimaliza tawi letu, alafu milioni 2 na 300,000 tutaona jinsi gani zitapatikana. Sawa. Lakini Mheshimiwa Jussa, ni muhimu tawi hili lifunguliwe haraka iwezekanavyo, iwe pale kuna bendera ya CCM, pale kuna mwani, na hapa kuweko mwangaza, Mwangaza kabisa, mwani na mwangaza vitazamane macho kwa macho. Kwa hivyo tujitahidi tulimalize hili tawi. Kwa hivyo waheshimiwa, maneno zaidi tutazungumza huko PAJE, Sasa hivi hapa tunasema ni kupasha moto tu, sawa sawa. Haki haki sawa kwa nani? Wasiotaka haki. Asante.
Na Mheshimiwa Yusuf, mkurugenzi wetu ulinzi na usalama, anasogea mbele na yeye anakabidhi jumla ya shilingi 100,000. Mheshimiwa Fatma Fereji na yeye anasogea. Mheshimiwa Fatma Fereji
Mwenyekiti wa jumuiya ya kina wanawake.
Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Michavi ngangari! Mheshimiwa, na mimi nitajitolea inshallah kuwachangia shilingi 500,000 ili tawi letu ili likamilike.
Asante sana, asante sana,
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nitachangia tawi hili 250,000.
asante.
anasogea mbele.
Mazingira si yake mwenyewe anapiga kelele kule.
Haki haki sawa kwa nani? Kwanza Mheshimiwa Makamo wa Rais na Katibu Mkuu, kabla ya kuchangia ninachochangia, nataka niwaahidi wananchi wa Michavi kwamba nitalisimamia suala la maji na nitahakikisha suala hili linapatiwa ufumbuzi. CCM wananijua shughuli zangu, wanajua jitihada zangu na wanajua ufuatiliaji wangu. Baada ya hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na mimi nitachangia shilingi 200,000.
Oh. Asante. Kwa hivyo milioni 1 haya jumlisha 500,000, ngapi hizo? 900,000. Ehe, milioni 1 900,000. Naam. Na 200,000, milioni 2 na 100,000. Haya, Mheshimiwa Ahmad Masudi.
Mimi nitamkabidhi naibu katibu mkuu 100,000 kwa ajili ya tawi hili.
Asante. Naam.
Na mimi kwa niaba ya kaimu kwa niaba ya mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano ya umma, kwa heshima alionipa kukaimu hapa, naahidi kulichangia tawi hili shilingi 500,000 tukijaliwa kukamilisha ujenzi.
Kwa hivyo ni 2,700,000 tayari hizo, na naibu katibu mkuu namwahidia 500,000.
Mbili.
Haya,
3,200,000.
Bado 100,000.
Mheshimiwa Jihadi,
Okay. Ina maana maliza sio?
Maliza na.
Ni foundation loweka. Nami nitamaliza 100,000 sasa.
Sawa sawa.
umemaliza.
Sasa wote walioahidi tunawaomba ikifika tarehe 31 Januari wawe tayari wamelipa ahadi zao. Sawa sawa, sote kabisa. Haki.
Lakini kabla ya kuondoka kusoma dua, katibu wa kusini anatangaza kwamba watu wa Makunduchi wasogee kwenye gari yao.
أنفسنا وأهلنا وأولادنا كل شيء أيدتنا وجنة فيك في كمالك جوارك ظنك كل شيء المريض وجبار العقيد وذي وذي بقى شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة آخر بالتقى أعذارنا من ابتلاء في الحال والمال إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والأولادنا ومشايخنا والخلفاء الدين ولأصحابنا والأحبابنا واسنا فيك وصلنا وللمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصلى الله على أبي قرف القدر محمد وعلى آله وصحبه وسلم كماله وثبت له ظاهر وباطنا بالعافية والسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Kwanza nchi mamlaka yake kamili, alinenaga Karume.
Jamani, mgeni wetu leo yupo nyumbani, tunataka Zanzibar. Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu Maalim Seif Sharif Hamad, waheshimiwa wajumbe wengine waliohudhuria hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, uwanja huu leo sio wangu, isipokuwa tulilofikia hapa ni kufungua barza yetu hii, na barza yetu hii kiukweli ni kongwe, takriban ina karibu miaka 6 iliyopita, na yote ina watu ngangari madhubuti.
Na sote tuko tayari kukusindikiza mwaka huu kwenye mamlaka kamili uchaguzi mkuu ukifika. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sina zaidi ila nitamkaribisha mwenyekiti wangu kuendelea na kinachoendelea, na wewe akukaribishe wewe rasmi. Karibu mwenyekiti wangu.
Haki iende kwa nani? Na kwa wale wasiotaka? Ngapi? Ngapi? Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, pia makamu wa kwanza wa rais wa serikali yetu ya Umoja wa Kitaifa, niliyesimama hapa ni mwenyekiti wa baraza hii Day Out Paje. Baraza hii ina wanachama 35, karibu wanawake 8 na waliobakia wanaume wote. Baraza hii tunamshukuru sana mwakilishi wetu wa viti maalumu kwa kuiangalia kwa macho yote na tunampongeza kwa uhakika. Baraza yetu hii tumepata television moja hapa karibu kila siku tukipata kanda basi panaonyeshwa ukanda.